Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Tumhimidi na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zote njema, kwani yeye peke yake ndio anastahiki kusifiwa kwa sifa zilizokamilika. Sala na salamu zimfikie kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala Ijumaa hii ajalie ni Ijumaa ya khairi na baraka katika maisha yetu na katika Waislamu popote walipo. Ayuha almu'minun, khutba yetu ya leo ya Ijumaa tutaangazia sifa ambayo kila mu'min lazima awe nayo ikiwa yataka kufanikiwa, na ikiwa hutaki kufanikiwa basi kaa mbali na hii sifa. Nayo ni sifa ya rahma, kuwa na huruma. Bila huruma wewe hufanikiwi duniani na hufanikiwi akhera. Lakini ukiwa na sifa ya rahma, sifa ya huruma, sifa ya kutaka kuwafikishia wengine khairi, itakuwa ni sababu yako ya kufanikiwa duniani na akhera. Watukufu waumini, nitagusia sehemu mbalimbali katika maisha yetu lazima tuwe na rahma, katika biashara, katika ndoa, uhusiano baina mume na mke, katika maisha yanayokuja, uhusiano baina mzazi na mtoto, katika pia uhusiano unayokuja baina yeye na nafsi yako, lazima rahma ipatikane. Na Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya rahma yake sehemu 100. 99 amewawekea waumini akhira. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie tupate hiyo. Na moja katika hiyo 99 amewashukishia viumbe ili wapate kuhurumiana. That 1% ndio iko katika hii dunia. Ndio sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, utamuona mnyama hayawan anapokuwa ni mwenye kutembea na mtoto wake ataka kunyonya maziwa, utamuona mnyama yuanyanyua mguu wake ili asimkanyage mtoto wake. Hiyo ni moja katika rahma ya Allah. Na hiyo 1% ndio imeletwa katika dunia. Si maneno yangu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith iliyopokewa katika Sunan Ibn Majah, inna lillahi mi'ata rahma, Mwenyezi Mungu amegawanya rahma yake sehemu 100. Qasama minha rahmatan baina jami'il khalaiq, na moja katika hiyo rahma amewekea waja wake, viumbe vyake. Fabiha yatarahamuna, kwa sababu ya hii 1% ndio inakuwa chanzo ya waja wa Allah kuhurumiana. Wabiha yataatafun, na pia kuoneana imani na kuwa na huruma na kila mmoja kuwa considerate na kumzingatia mwingine na kumjali mwenzake. Kwa sababu ya hii rahma moja imekuwa sababu ya mtu kumjali mwenzake, bali hawi ni mwenye kumjali peke yake, yafanya bidii amfikishie khairi. Asema sallallahu alayhi wasallam, wa biha ta'tifu alwahshu ala auladiha, kupitia hii rahma moja 1% imegawanywa katika almakhluq, viumbe katika ardhi hii. Ndio unamwona hayawani, mnyama ambaye hula wanyama wengine, simba mfano. Kwa sababu ya hii rahma moja utamwona hamli mtoto wake, viumbe vote yuala isipokuwa mtoto wake. Ni kwa sababu ya hiyo rahma moja. Wa akhara 99 rahma, na Mwenyezi Mungu 99 Mwenyezi Mungu ameweka nyuma. Yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, amewekea kuwahurumia waja wake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kuhurumiwa siku ya Kiyama. Watukufu waumini, na ili hii rahma ikupate ya Allah kesho akhira, lazima wewe mwenyewe uwe na sifa ya rahma. Lakini kabla sijaingia katika hii maudhu, nataka tueleze ni nini maana ya rahma. Watu wanasema kuwa na imani, kuhurumiana. Sasa ma maana rahma? Rahma katika lugha ya Kiarabu hiya at-taatuf wariqa, ni kuwa mpole na mnyenyekevu na kumjali mwenzako. Hii ni rahma katika lugha ya Kiarabu. Ama katika sharia, iradatu isali alkhairi lilghair, ni mtu kutaka kumfikishia mazuri mwenzake, Kwa sababu ana imani, kwa sababu ana huruma, kwa sababu yamjali, hatosheki na hapo, he goes out of his way, atoka katika hali yake kwenda kumjali mwenzake. Hii ndo rahma. Siku ukijiona ya kwamba umekuwa ni mwenye kumjali mwenzako na umekuwa ni mwenye kuwa na huruma na mwenzako, bali ukafanya bidii ukafikiria vipi nitaweza kumfaa huyu, na ukafanya juu chini mpaka ukamfaa, basi wewe umekuwa na sifa ya rahma. Nafikiri imefahamika. Hii ndo maana ya rahma, isalul khairi lilghair, kufikiria vipi nitamfikishia khairi huyu mtu. Watukufu waumini, katika sifa ya watu wa janna wako na hii sifa ya kutaka kumfikishia mtu mazuri. Mtu wa janna ama mtu anayetaka kuingia janna, ama sifa ya watu wa janna, they are not selfish, si watu wa binafsi, ni watu ambao wanawajali wengine na kutaka kuwafikishia mazuri wengine. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametaja hadithi nzito sana, akasema ahlul jannatu thalatha, ahlul janna thalatha, watu wa peponi ni kundi tatu. Ikiwa we hauko katika moja katika hizi kundi, wewe si katika watu wa janna. Mmoja wao akataja akasema, rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim, ni mtu ambaye rahim, ana huruma, yupenda kuwafaa wenzake na kuwajali. Raqiqul qalbi, moyo wake ni laini. Likulli dhi qurba wa muslim, sawaan wa mtu yamjua ni familia yake au asiyemjua, maadamu mtu asema la ilaha illa Allah ni Mwislamu, atamfaa. Hii ndo sifa moja katika sifa watu wa janna. Asema sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannatu thalath, watu wa janna ni kundi tatu. Mmoja wao akasema rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim, ni mtu ambaye ana huruma, moyo wake ni laini kwa kila mtu wake wa karibu na kwa kila Mwislamu anayesema la ilaha illa Allah. Sasa wewe jiulize, una huruma? Wapenda kuwafikishia khairi watu, sawaan wawe ni familia yako ama si watu wa familia yako, madamu mtu asema la ilaha illa Allah, je, wamjali? Na alhamdulillah waumini wako na sifa hizi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe nayo. Na kuna watu ambao hawajali watu, ni wachoyo, hata katika mambo ambayo mtu hafai kuwa mchoyo ni mchoyo, haezi kumfikishia mtu khairi kwa njia yoyote. Hii ni katika sifa ya watu ahlun nar. Huko Rasul ametaja sifa ya ahlul janna na huko Allah ametaja sifa ya ahlun nar. Miongoni mwa sifa ahlun nar ni mtu ambaye hataki kukufikishia khairi kwa njia yoyote. Kimuuliza, kwani lazima nimsaidie? La, hii si sifa ya watu wa janna, bali ni sifa ya ahlun nar. Allah jalla jalalu aeleza sifa ya watu wa jahannam, akataja baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa sifa ya ndani, maun. Maun ni kitu ambacho you cannot be cheap with. Maun ni kikombe, chombo. Kuna ulama wakasema minha ni kikombe, chumvi, maji. Kuna watu hawawezi kuwafikishia watu khairi, bali maunu yamnaun, hawataki kusaidia mtu kwa njia yoyote. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Hasa hii ni katika sifa watu wa Jahannam. Watukufu wa Islam, anayetaka rahma za Allah basi lazima na yeye awe tayari kuwafikishia khairi watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba katika sababu ya mtu kupata rahma zake ni wewe uwe tayari kuwa na huruma na waja wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema arrahimun, wale ambao wana huruma, wapenda kuwafikishia khairi wengine na wanawajali wengine, Na hao pia Allah atawafikishia khairi. Na khairi Allah akikufikishia ya dunia na akhira, huhitaji khairi kutoka mtu mwingine. Tumomba Allah tupatie rahma zake. Tumomba Allah tupatie rahma zake. Ayuha almu'minun, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Wajali na muwe na huruma na muwafae na muwafikishie khairi waliokuwa juu ya ardhi ya Allah. Haijalishi ni mtu wako wa karibu ama ni mtu wa mbali, haijalishi ni Mslamu mwenzako ama ni mtu asiyekuwa Mslamu, haijalishi ni mwanadamu mwenzako ama ni hayawani, wote wanahitaji rahma zako. Yarhamukum man fi sama, aliyekuwa juu ya mbingu na yeye rahma zake zitakufikia. Ikiwa wewe huko tayari kuwafikishia rahma waja wenzako, je, uko katika hatari? Naam, uko katika hatari. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tunza'u rahmatu illa min shaqi. Hakuna mtu ambaye rahma imetolewa katika moyo wake, hana huruma, hajali watu, illa ni sababu ya yeye kwamba ni katika ahlun nar, waliyadhu billah. Maadha Allah, maadha Allah, maadha Allah, na'udhu billahi min dhalik. Asema sallallahu alayhi wasallam, la tunza'u rahmatu illa min shaqi. Hakuna mtu inatolewa rahma katika moyo wake ila huyu ni mtu ambaye ameangamia duniani na akhira. Bali yenye kushtua zaidi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man la yarhami nnas la yarhamuhu Allah, man la yarhami nnas la yarhamuhu Allah. Yule ambaye hana rahma kwa waja wa Allah, basi na yeye ajiandae hapati rahma ya Allah. So wewe kuwa na rahma is not an option. Wewe kuwa na rahma si khiari, nikitaka nitafanya, nikitaka sitafanya. Ikiwa wataka rahma za Allah, basi lazima uwe na rahma na viumbe vya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, hii rahma lazima ipatikane katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na hii rahma lazima mtu afikirie, nitafikishia khairi watu aina gani na namna gani, na nitamfaa mtu jinsi gani. Na nitataja nukta kadhaa ambayo lazima rahma ya Allah ufikishe. Mtu wa kwanza ambaye watakana umfikishie rahma ni nafsi yako. Nafsi yako ujihurumie, ujijali, ujifikishie khairi, khairi ambayo itakufaa duniani na itakufaa akhira. Lakini wewe ikiwa hujali nafsi yako, hujionei huruma, sababu za kuingia janna hufanyi na sababu za kuingia nar ndo wa kwanza wafanya, wewe hujajihurumia nafsi yako, bali umejidhulumu nafsi yako, bali umekuwa sababu ya wewe kujiingiza motoni. Na Allah yuataka tujihurumie. Azungumza na waumini asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, qu anfusakum wa ahlikum nara. Bada bin nafs. Lazima uhurumie nafsi yako, uokoe nafsi yako, ufikishie khairi nafsi yako. Yale ambaye Allah amekuamrisha uyafanye na yale ambayo Allah amekukataza uachane nayo. Ikiwa kuna kiumbe watakana umfikishie rahma, number one, nafsak. Nafsak. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba anayefikishia nafsi yake na kuitakasa amefanikiwa. Huyu ambaye anayefikishia khairi nafsi yake, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, kullu nnasi yaghdu, kullu nnasi yaghdu fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha, rawahu Muslim. Asema sallallahu alaihi wasallam, kila mtu asubuhi huenda, kila mtu asubuhi hurauka, na katika hali ya kurauka kwenda kuingia katika dunia, kuna watu ambao wanaokuwa ni wenye kujiokoa nafsi zao wakajihurumia, na kuna watu ambao hawajali, wanajiangamiza mzima mzima. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakiamka wakitoka majumbani zao, kuna watu wanaokoa nafsi yao siku hiyo, na kuna watu ambao wanaangamiza nafsi zao. Sasa wewe jiulize leo, toka uamke, umeokoa nafsi yako ama umeangamiza nafsi yako?
Ikiwa umeokoa nafsi yako, umeihurumia nafsi yako na umefaulu, qad aflaha man zakaha. Na ikiwa umeijiangamiza, hujajihurumia nafsi yako, na utakuwa umeingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu, waqad khaba man dassaha. Watukufu wa Islam, baada ya nafsi yako namba moja, mtu wa pili ambaye watakana umfikishie rahma ni mzazi wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia namna kukaa na wazazi na namna jinsi kila mmoja atakana ishi na mamake na babake. Allah atupatia mwongozo katika Qur'ani tukufu, namna ya kuzungumza na mzazi wako na namna ya kukaa na mzazi wako. Allah asema katika suratul Isra, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah asema namna kukaa na wazazi wetu. Fala taqul lahuma uff, usiambie mzazi wako uff. Ni nini maana uff? Ushai kujiuliza Mwenyezi Mungu asema uff, ni nini maana uff? Uff si wewe kumwambia mzazi wako uff. Uff ni kumwonesha mzazi wako nimechoka na wewe. Waliyadhu billah. Baba amekutuma au mama amekutuma, nenda kaniletee kitu fulani, sawa hoyo, sawa hapo, sawa mama, sawa baba, naenda yuma, naenda, nenda kanichukulie, sawa, nenda. Hiyo ndo uff. Usiwahi kumuonesha mzazi wako nimechoka na wewe. Fala taqul lahuma uff. Kuna wengine huenda kufanya mabaya zaidi. Wala tanharhuma, na wengine mzazi akizungumza ni mkali kwa mzazi wake. Allah asema usiwe mkali kwa mzazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, na ukiwa na mzazi wako zungumza maneno mazuri, maneno ya huruma. Kisha Allah asema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na kuwa mnyenyekevu kwa mzazi wako. Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alayhi alikuwa na mzazi wake. Katika kukaa na mzazi wake, mamake akimwambia kitu, ikiwa imempita aona haya, je, nimweleze ama nimwambie mzazi wangu ama nisimwambie? Sijasikia alichosema. Aona haya kumwambia mamake, hebu rudia umesema nini? Akitoka pale asema saa zile mamangu alisema nini? Ambia kwa nini hukumuuliza? Asema naona haya kumwambia mama arudie na baba arudie. Ayuha almu'minun, Allah ataka tuwe na huruma na wazazi wetu. Mtu wa tatu ambaye atakana uwe na huruma nao ni mtu ambaye munaishi ndani ya ndoa moja, mume wako au mke wako. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia formula ya vipi mume na mke wanaweza kukaa pamoja katika Qur'ani tukufu. Allah asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mangapi? Matatu. Ikiwa ndani ya nyumba yako hakuna sakina, hakuna mapenzi, hakuna rahma, moja katika haya mambo matatu itasaidia nyumba yako kubakia. Lakini sakina ikikosekana na mapenzi ikakosekana na rahma ikakosekana, basi ujue hiyo nyumba inavunjika, na watu wakiishi hawaishi kwa raha. Ama sakina ni wewe kufanya bidii nyumbani kwako iwe ni sehemu wapokewa vizuri. Duniani wakimbia juu na chini, lakini ukifika nyumbani ukipokewa vizuri utakaa katika ndoa yako. Na mwanamke umsaidie akupokee vizuri. Ukitoka wamwacha na stress, ukirudi waja na stress, atakupokea vipi vizuri? We hutekelezi majukumu yako. Caretaker ama mwenye nyumba kuja kumdai yeye pesa, vipi, mbona hamjalipa rent? Rent ni jukumu lako wewe mwanamme. Ukija nyumbani yokupokea na pressure, sababu ni wewe. Tekeleza majukumu yako. Ama mwanamke akija mumewe nyumbani asianze kumfungulia fujo, mpokee mume wako vizuri. Lazima tuwe wenye kuchangia nyumba iwe sehemu ya kupumzika. Lakini ikiwa nje mtu yakimbia duniani kuna waka moto, akifika Nyumbani kwa wakamoto, mtu kama huyu atakimbilia wapi? Lengine yenye kusababisha nyumba kubakia pamoja ni mapenzi. Mwanamke kuonesha kwamba nakuthamini, akifanya jambo wamthamini. Lakini ikiwa hakuna mapenzi, vipi hiyo nyumba itabakia? Na si kila siku mapenzi itakuwa. Itafika siku atakuudhi mke wako ama atakuudhi mme wako, mutakasirikiana, mapenzi itakosekana, sakina hakuna ndani ya nyumba. Jambo la tatu litakuja kusaidia arrahma. Hata huo umekosana na mke wako namna gani, huruma isikosekane, huruma isikosekane. Rahma ikikosekana ndani ya nyumba, basi hiyo nyumba itavunjika. Si kila siku mtapendana, si kila siku mtakuwa ni wenye kutamaniana. Itafika siku atakuudhi na wewe utamuudhi na mtakasirikiana, lakini rahma ipatikane. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, la yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Haipasi mwanamume anayemwamini Mwenyezi Mungu amchukie mume wake ama amchukie mke wake. Ikiwa amekuchukiza kwa jambo fulani, kuwa na huruma. Kuna mengine mazuri lazima uangalie. Ulama wakasema, kando na mzazi wako lazima rahma ipatikane katika ndoa yako. Mwingine ambaye lazima tumfikishie rahma ni watoto wetu. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika mstari wa mbele katika kuhurumia watoto wake na wajukuu wake. Bali siku moja alikaa akimbusu mtoto mdogo, mjukuu wake mmoja ambaye alikuwa pale, aliyetoka Badia, alikuwa mbedui, Al-Aqra ibn Habis. Akashangaa mtu mwenye cheo, mwenye hadhi, mwenye heshima abusubusu mtoto. Akamwambia, Rasulullah, mbona wafanya hivi? Hii ni wanawake wenye kubusu watoto. Akamwambia, la, mimi nafanya. Kwani wewe hufanyi? Al-Aqra ibn Habis akasema, ya Rasulullah, niko na watoto 10, sijawahi kumbusu hata mmoja. Ar-Rasul akamwambia nini? Akamwambia, nitaweza kukusaidia vipi kama Allah ametoa rahma katika moyo wako? Watoto huoneshwa rahma. Na ulama wamesema, Alimamu Shafi'i, watoto uwagawanye katika stage tatu. From 0 to 7 waoneshe mapenzi na rahma na kucheza nao. From 7 to 14 ni kuwasomesha na wapate tarbia. From 14 to 21 ni kufanya rafiki nao, ni kufanya rafiki nao. Hii ndo maneno ya msomi mkubwa Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Na hakuna wakati mtoto yahitaji rahma na mapenzi kumwonesha kama akiwa chini ya miaka 7, kwa sababu wakati huu anapokuwa duniani hakuna mtu muhimu kwa mtoto kama mama na baba. Hasa wakati mtoto yataka attention yako ukampuuza, na wewe itafika siku utataka mtoto attention yake na yeye atakupuuza. Watukufu waumini, kando na kuwahurumia watoto wako na mke wako na wazazi wako, lazima tuwahurumie familia zetu, al-arham. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, pindi Allah alipoumba rahim, rahim ni uterus, sehemu ama mfuko mtoto hukaa ndani ya tumbo. Alipoiumba Allah subhanahu wa ta'ala akaitiita rahim, na hii rahim ikashikilia arshi ya Allah, ikasema, ya Rabbi, mwenye kunihurumia na kuniunga na yeye pia muunge, na mwenye kunikata na kuniudhi na yeye pia mkate. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man wasalani, akasema rahim, man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Ya Rabbi, yule mwenye kuniunga, mwenye kunijali, mwenye kunifikishia khairi katika familia, na yeye pia muunge, mfikishie khairi. Na yule mwenye kunikata, ya Allah, na wewe pia mkate. Ayuha almu'minun, Allah akikukata utafika wapi wewe? Allah akikukata utafika wapi? Hufiki kokote. Aja mmoja asema, Sheikh, mimi nafanya kila kitu, naswali, nafunga, nafanya khairi, lakini mambo yangu haiendi. Baadaye wamuuliza, wewe vipi na familia yako, ndugu zako, watoto wa ndugu zako, ammi yako? Ah, sina uhusiano mzuri. Vipi huna uhusiano mzuri? Wajua wale wananikosea, bado wawafikishia khairi, wawajali. Ambia la, hata harusi zao siendi. Ambia basi we Allah ashakukata. Simple formula.
Mwenye kuunga kizazi Allah atamuunga, na mwenye kukata Allah atamkata. Ulama wakasema katika watu ambao wanastahiki kufikishiwa rahma ni waja wa Allah ambao ni familia yako. Kando na hayo, katika watu ambao tutatakana tuwahurumie ni alfuqara walmasakin walmuhtajin. Ikiwa Allah amekupa uwezo wewe mwenyewe, fanya bidii umsaidie mtu yoyote ambaye amekuja kwako na una uwezo, usifanye uchoyo. Kama una uwezo usifanye uchoyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam auliza swali, hal turzaqun au tunsarun illa bisababi fuqaraikum, nyinyi mwafikiria mnapata riziki kwa ujanja wenu? Mwafikiria mwapata riziki kwa connection yenu? Sababu kubwa ya Allah kuwafikishia riziki ni kwa sababu ya watu ambao umewasaidia waliokuwa na dhiki. Sababu kubwa ya Allah kukunusuru si nguvu yako wala maarifa yako. Unaposimama na mtu dhaifu, na yeye Allah anasimama na wewe ya kunusuru. Kisha Allah asema hal turzaqun au tunsarun illa bisababi fuqaraikum, nyinyi mwafikiri mwapata nusra na mwapata riziki kwa njia nyingine kando na mafukara na maskini? Ulama wakasema mwenye kutaka rahma za Allah asimame na watu wanapokuwa katika zama za shida. Na alhamdulillah, waumini waliokuwa katika msikiti wa Jamia mumesimama na ndugu zenu waliokuwa Gaza. Mwenyezi Mungu na nyinyi awafungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu na nyinyi awanusuru. Watukufu waumini, katika njia ya kusimama na fukara na masakin, kama tulivyosimama na ndugu zetu waliokuwa Falastini, leo majirani zetu waliokuwa Sudan wanatuhitaji. Tukisimama na ndugu zetu, hatujasimama nao, tumesimama na nafsi zetu. Na nataka niwafahamishe jambo muhimu katika maisha yetu. Siku yoyote ukimsaidia mtu, umejisaidia wewe. Kwa sababu ukimsaidia ni wewe umetoa kidogo, lakini in return kile unachopata ni kubwa zaidi. Wewe Allah yuasimama na wewe. Inna Allaha, inna Allaha, kwa hakika, inna bitawkid, kwa hakika isiyokuwa na shaka, Allah, inna Allaha fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi. Mwenyezi Mungu yuko katika kusimama na mja wake na kumsaidia maadamu huyu mja amesimama na waja wenzake. Watukufu waumini, nukta tatu muhimu kumalizia, au nukta mbili, katika watu ambao watakana tu na huruma nao ni ahlu dhunub wal maasi, watu wanaofanya madhambi. Ukimwona mtu ambaye ana uzito, yajaribu kila saa, mara yuko katika khairi, mara yuko katika shari. Leo yosali safu ya kwanza, kesho haji msikitini. Leo yofunga, kesho yozini. Mtu kama huyu mshike mkono na muangalie na macho ya huruma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa na mtu ambaye alikuwa ni mlevi, ameshindwa kuacha ulevi, ameshindwa kuacha ulevi, lakini kuswali yoswali, kufunga yofunga, lakini hii tabia mbaya ya kunywa pombe imemshinda. Na mwajua hukumu ya mtu ambaye anayekunywa pombe ni kupigwa mboko. Akaletwa mara ya kwanza akapigwa, akaletwa mara ya pili akapigwa. Mmoja katika masahaba akakasirika, akasema mala akhzahu Allah, huyu naye Mwenyezi Mungu ampeleke mbali, Mwenyezi Mungu amdidimishe, Mwenyezi Mungu amdhalilishe. Mara ngapi yaletwa kila siku ya chapo hapa akiwa mlevi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa mkali, akamwambia la takunu auna shaitani ala akhikum, msimsaidie shaitani katika kumshinda nguvu. Huyu tayari nafsi imemshinda, lakini huyu yuhibbu Allah wa rasula, yumpenda Allah, yumpenda mtume wake, lakini hii tabia ya pombe imemshinda. Usione kwamba yopenda, usione kwamba yafurahia. Saa zingine anajiona tu ashaenda kununua pombe yakunywa. Hasa wewe ukimlaani, huoni unamsaidia shetani katika kumshinda nguvu, unazidi kumvunja moyo. Ar-Rasul asema la takunu auna shaitani ala akhikum, msimsaidie shetani katika kazi yake kumshinda nguvu ndugu yenu. Ar-Rasul akasema fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, huyu mlevi yompenda Allah, yompenda mtume wake, lakini nafsi imemshinda. Ikiwa shetani amemshinda, na wewe usimpatie nguvu shetani kumshinda, kwa sababu Maneno yako yanamvunja moyo, maneno yako yanamvunja moyo. Tumeangazia kuhurumiana, rahma ni wajib, si khiari. Tumeangazia kwamba rahma, jihurumie wewe, wahurumie wazazi wako, mhurumie mke wako au mume wako, wahurumie watoto wako, wahurumie familia yako, wahurumie fuqara na masakin, kadhalika wahurumie ahlul maasi, ahlul maasi. Nukta ya mwisho, rahma ya Mwenyezi Mungu inahitajika katika biashara. Lazima uwe na rahma. Katika Sahihi al-Bukhari asema sallallahu alayhi wasallam, rahima Allahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Mambo matatu. Rahma ya Allah iko kwa mtu ambaye pindi anaponunua anakuwa si mwenye kufinya, na anapouza hawi ni mwenye kufinya, na anapochukua deni anamdaia mtu hawi ni mwenye kufinya. Rahma ya Allah iko kwa hawa. Hasa watukufu wa Islamu, unaponunua kitu usimfinye mle mtu ambaye kama una uwezo msupport, hasatan watu ambao ni madhaifu. Waona mtu amesimama barabarani ni hoka, wewe uko ndani ya gari na AC, amesimama kwa jua, hataki kuenda kuiba, ataka kununua, ataka kula jasho lake, amekosa kazi akanunua vitu, amesimama barabarani. Wewe ukaona labda ni kitu ya kuweka simu, ukataka ukashukisha kioo, akakwambia ni 500, akamwambia kama si 300 mimi sichukui. Wewe na rahma, huoni haya? Uko katika gari na yeye yuko kwa jua. Rahma iko wapi? Na kwa sababu ya rahma kupatikana katika wafanyibiashara ndo Uislamu kaenea East Africa. Walioleta Uislamu Kenya na East Africa walikuwa ni wafanyibiashara. Kwa sababu ya muamala wao nzuri na huruma na uaminifu na rahma waliokuwa nao, wale wenyeji wakaamua kujiunga katika dini hii. Huoni ya kwamba huyu nikimhurumia labda apende Uislamu? Watukufu waumini, rahma ni muhimu. Waenda kununua kwa mama mboga, akikwambia kilo tomato ni kadha, wewe ukienda supermarket huulizii discount, lakini kwa mama wataka discount. Kama hauna uwezo sawa, lakini kama una uwezo, kwa nini unamfinya huu mama mnyonge, mama mboga? Kwa nini unawafinya watu ambao wana shida, wanatafuta riziki kwa shida? Allah wasa alaika, Allah amekufungulia. Kwa nini usiwe na huruma katika kununua? Kadhalika huruma unapouza. Unapouza uwe na huruma. Usimfinye mtu, aona mtu hawezi kununua, basi mwambie nitakupunguzia, chukua. Hii ni rahma. Rahima Allahu mri'in au rahima Allahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara, anapouza na anaponunua, wa idha iqtadha, na mahali ambapo amekopa deni, wataka deni yako. Wamdai mtu basi unaenda kumfedhehesha, wamdai mtu basi unaenda kudai mbele ya watu. Na Allah ametupatia mwongozo. Ukiwa unamdai mtu, njoo naye kwa taratibu. Kama haizi kulipa usimtie pressure, fanadhiratun ila maisara. Na hapa nimalizie nukta moja muhimu, na naomba watu wanisamehe kwa lugha hii ya leo. Zaidi ya miaka 10 nimepata malalamishi kuhusiana na benki za Kiislamu. Hizi benki za Kiislamu, waumini waliacha kwenda katika benki za riba, wakaja katika benki za Kiislamu kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya mwongozo na fatwa ya ulama na mashaikh. Kwa sababu ya Uislamu, watu asubuhi walienda wakafungua katika hizi account, imma Islamic banks ama Islamic windows. Lakini maal asaf, siku wakikudai huwa ni watu tofauti. Siku wakikudai washangaa rahma iko wapi? Mpaka mmoja yualia ananiambia, wallahi afadhali banki za riba mara 100 kuliko hizi banki za Kiislamu wakikudai. Watukufu waumini, rahma ni muhimu katika biashara. Na siku moja nitakuja kuangazia juu ya riba insha Allah. Lakini katika sababu ya watu kuingia riba ni pindi watu walipoona hizi benki za Kiislamu muamala yao ni mbaya zaidi kuliko hizi benki za riba, wakasema afadhali tuingie riba. Waumini, tuwe na huruma tunapouza, tuwe na huruma tunaponunua, tuwe na huruma tunapodai ama tunapodaiwa. Na ikiwa wewe wadaiwa, usicheleweshe pesa za mtu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, matlul ghaniyi dhulm Matlul ghani dhulm. Wewe una uwezo wa kulipa, kwa nini unakataa kulipa? Lipa, maliza. Na siku kama una uwezo wa kulipa na imefika wakati lakini hutaki kulipa, Allah ana Rasul wamekusifu kwamba wewe ni dhalim, na mtu aliyedhulumu mwisho wake ni wapi? Ni pabaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، إن رحمة الله ينالها المرء إذا أخذ بأسباب الرحمة، فمن أراد أن يرحمه الله فليرحم عباده. ففي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهذه الرحمة لا تنزع إلا من شقي، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تنزع الرحمة إلا من شقي، رواه أبو داود والترمذي. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله، رواه مسلم. عباد الله، إن أولى الناس برحمة الرحمة بنفسك. قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، رواه مسلم. ومن أسباب النيل الرحمة الرحمة بالوالدين. قال جل في علاه: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ومنها الرحمة بالأولاد ذكورا وإناثا. ومنها الرحمة بالزوجة، قال تعالى: بالزوج والزوجة. قال تعالى: ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومنها الرحمة بالأرحام، فتصل بما تستطيع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الرحم معلقة بالعرش تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. ومنها الرحمة بالضعفاء، فترحم اليتيم وتحسن إليه وتتفقد أحواله وتسعى بما يصلح دينه ودنياه، وترحم المريض والعاجز والمسكين والفقير والمحتاج. ومنها الرحمة بأهل المعاصي. أتي النبي صلى الله عليه وسلم بسكران فأمر بضربه، فقال رجل: ما له؟ أخزاه الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكونوا عون الشيطان على أخيكم، رواه البخاري. ومنها الرحمة في التجارة والتعامل المالي. قال صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين.
اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا في غزة عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان، فرج همومهم، نفس كروبهم، يسر أمورهم، وأصلح حالهم، ألف بين قلوبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.